Na mtazamaji, viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Vihiga wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kutafuta suluhu ya kudumu kufuatia mgomo wa madaktari wanaoendelea kwa juma la nne sasa. Askofu wa kanisa la ADC John Chabuga wakiwa pamoja na mbunge wa Makadara George Aladwa wanataka Rais Ruto asaidie kupunguza maafa zaidi humu nchini. Wamesema hayo huku wakiirai wizara ya afya pamoja na muungano wa madaktari KMPDU kulegeza kamba na kushiriki mazungumzo.
Wananchi wanapata wapi? Mwananchi akiwa mgonjwa atakimbia wapi? Mwananchi akipata matibabu atakimbilia wapi? Appointment za madaktari watu wanaenda wapi? Ni ombi langu kwa waziri wa afya katika nchi yetu ya Kenya, na zaidi ya yote kwa rais wa nchi hii, Baba Ruto, wewe ndio baba wa nchi, ingilia jambo hili la madaktari, wasituaibishe vile wanataka kutuaibisha hivyo. We know Kenya is an able government. Kenya ina uwezo wa kutunza hawa madaktari. Kaeni chini kama viongozi na suluhisho lipatikane ili madaktari warudi ndani ya hospitali. Shida ambazo zinapata watoto, shida ambazo zinapata wamama wajawazito, shida ambazo zinapata wazee ambao wako katika appointment mingi ndani ya hospitali mbalimbali. Hatutaki kuona watu wakiendelea kufa kwa sababu wamekosa madawa na wamekosa wauguzi katika hospitali za nchi hii. Naomba rais wa nchi hii, shika swala hili wewe kama baba wa taifa, lisiendelee kuwa ni kizungumkuti kwa waziri wa afya ama kwa watu ambao sasa wanaifanya kama ni kigezo cha kutaka kupiga serikali vita, bali wewe kama baba wa nchi hii shika ushukani wa swala hili la madaktari. Wewe mwenyewe kana wao, tafuteni suluhisho la kudumu. Hawa ni Wakenya, sisi ni Wakenya. Kenya haiwezi kuwa na mateso kwa Wakenya wao. Swala likiwa lenye utata, suluhisho ni viongozi kukaa chini na tuweze kutafuta suluhisho lililo nzuri, ndio mwananchi apate afya njema, ndio mwananchi aishi maisha mazuri, ndio mwananchi apate nguvu ya kwenda kwa biashara, kwenda katika kazi akiwa na afya iliyo nzuri.
Wananchi wanaumia, wagonjwa wanaumia, na vile vile ni muhimu madaktari wasikizwe, wapewe nafasi yao, warudi makazini, alafu matibabu ziendelee kwa makanisa, kwa hospitali. Kwa hivyo Archbishop, nimesikia vile umesema, Mungu akubariki, kwa sababu pale watu wanaumia sasa, wananchi wanaumia, wale na magonjwa mbalimbali waweze access medical, wazee waweze access medical, wamama, vijana, hata watoto, na kuna wale wako na shida mbalimbali. So nimetaka tu kusema madaktari wasikizwe, wafanyiwe vile wanatakana wafanyiwe, warudi makazini.